Na mbali na hao ni kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu wanne yaliyotokea katika kijiji cha Gachugi, Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu Jumatatu usiku atasalia kizimbani kwa siku 14. Maafisa wa polisi waliomfikisha Dominic Ngige Nguku katika mahakama ya Gatundu waliomba muda zaidi kuendelea kumzuilia huku uchunguzi ukiendelea. Haya yamejiri huku familia za waliouawa zikidai haki, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Baada ya kukamatwa Jumanne asubuhi, Dominic Ngige mwenye umri wa miaka 24 anayedaiwa kuwaua watu wanne na kumjeruhi mwingine katika kijiji cha Gachugi, Gatundu Kaskazini, alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Gatundu Recho Ng'ang'a. Hata hivyo, Ngige hakukabiliwa na mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba muda wa siku 21 kukamilisha uchunguzi na kuhakikisha mshukiwa anafanyiwa uchunguzi wa kiakili.
Sababu hatujaweza kubainisha.
Mahakama iliruhusu mshukiwa kuzuiliwa kwa muda wa siku 14 katika kituo cha Kamwangi hadi tarehe 5 mwezi Septemba, wakati kesi hiyo itatajwa. Ngige ambaye hakupinga ombi la upande wa mashtaka, hata hivyo alijitetea mahakamani akidai hana matatizo ya kiakili na kukiri kuwa familia ilimpeleka katika hospitali ya Mathare kutokana na tabia yake ya kubugia pombe na miraa.
Hivi pombe.
Mshukiwa huyo alikamatwa baada ya mwathiriwa mmoja, Tobias Wanyonyi, kumtaja Ngige kama aliyemvamia kwa kifaa butu na kumwacha na majeraha. Haya yakijiri mahakamani katika makafani ya General Kago mjini Thika, huzuni ilitanda baada ya jamaa na marafiki wa Laban Mwathi, Patrick Ngoku, Peter Irungu na Ernest Muigai waliouawa kufika kwa shughuli ya upasuaji. Kulingana na matokeo ya upasuaji, wanne hao walifariki baada ya kugongwa na kifaa butu kichwani. Maafisa wa upelelezi wanaochunguza kisa hiki bado hawajaweza kupata silaha anayodaiwa kutumia mshukiwa kutekeleza mauaji hayo, na pia hawajapata sababu iliyompelekea kufanya kitendo hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.